Hapa njaa inaniuma hatari.
Kwani dada yako yupo wapi?
Hata sijui ameelekea wapi.
Hiyo njaa sio wewe. Hata mimi mwenyewe njaa inaniuma ndo ninavumilia.
Habari zenu ya.
Safi.
Usalama upo hapa?
Usalama utokee wapi? Bora tu ulivyorudi, maana njaa inauma hatari.
Wewe tena kinjanja. Na ndio maana unenepi.
Kosa unanisema, unanisimanga au mbona sikuelewi?
Wewe mwenyewe unajua humu ndani tunavyoishi. Ukiwa nacho buku jero 200 tunachanga ndo tunakula. Wewe unataka nani akununulie wewe chakula?
Yaani hapo mipango ya kula tu. Sasa unafikiri utakufanya nini hapo?
Sawa. Nyinyi mna habari mpya ya kula. Mimi mwenyewe na habari mpya. Sawa. Mimi mpaka dakika hii ninapoongea hapa, hiki chumba tayari nimeshapangisha.
Vipi ndugu yangu, mbona mpaka sasa hivi ile mchongo ziwi? Tatizo nini hasa?
Si unajua blaza pale yenyewe dakika za mwisho pale nyonzo kibao, unajua nikienda nikirudi, si unajua wapangaji kibao rafiki yangu. Yani kuona kuta sometime moja uwezi hata ule, si unajua ukachukua mali.
Mpangaji kibao wapi? Supervisor mzuri, tunashindaje, unashindwaje kuchukua maelezo?
Hicho sio maelezo blaza, mwesi nimekuelekeza mazingira. Sema hapo nimekutana na yule mwanao yule Mpolojo eh.
Nani Porojo?
Toka nielekeza mazingira ile mimi nitangulia atakuja huko.
Sasa wewe kaka, ushapangisha chumba, umeona kwenda kulala wapi?
Sasa unauliza swala la kulala? Humu mimi kwangu au kwetu. Kwa hiyo sema kulala mimi nalala popote. Hata kwenu mimi nikiamua nakuja kulala.
Wewe unachekesha wewe. Kwa hiyo unafikiri unawezaje kulala dada yako wewe mwenyewe? Yaani sisi tunawezaje kulala na wewe? Chumba kimoja.
Hapo cha ajabu kitu gani? Ikiwa mwanzo tulikuwa tunalala wote pamoja, mimi, wewe, baba, mama. Sasa hivi kuna ajabu gani?
Sasa wewe sasa hivi wewe mkubwa na sisi wakubwa tulale pamoja utubake. Ah jamani, hiyo haipo sawa kabisa hiyo.
Wewe naomba usinivunjie heshima. Mimi nikubake ili waje. Afu usinichukulie mimi kama mpuuzi eh. Huko mtaani kuna watu wanajiuza, kuna wendawazimu kibao, watu sisi tunapoa tu. Afu mimi tuje hapa nije kuvunjia heshima nyumbani. Wewe vipi wewe, usinichukulie hivyo wewe.
Eti anajielewa. Nani kimlambe? Aka.
Mchongo mwaka nataka kuona uwe mgumu. Kwa hiyo mazingira umemwelekeza au vipi?
Fresh tu hapo maki mwe namsikilizia yeye.
Sema unajiogopa kishenzi ni ndugu yetu.
Najiogopa wapi blaza? Mosi unaelewa katikati zetu, si unajua sio kila mtu leo, unajua kila mtu akuone leo kama wewe panya nini.
Macho macho au vipi?
Macho macho.
Baridi. Si unajua kutokana na macho watu ile ndo kamera macho macho. Baridi sio swala, swala litapita ile. Maana mwenyewe hata sielewi hapa mchongo nataka upite ile mambo mengine yaende, si unajua.
Oya babu, acha kuzunguka zunguka basi. Sasa hivi mambo kidigitali. We niambie una shilingi ngapi tutoke.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo ni shilingi ngapi?
Yaani hapo hamna hamna, umekosa 30,000 kawaida.
30. Fresh tupo pamoja.
Wewe limeisha.
Hilo limeisha.
Kaporojo. Kaporojo. Nisubiri. Oya. Na. Sema nini kaka? Wewe chukua mzigo nenda nao nyumbani. Kampe Danula kwenye mazingira ya msosi.
Marahaba wewe kijana, hebu simama hapo kwanza. Hebu niambie. Saizi muda gani huu? Ni muda wa kurudi shuleni huu? Yaani nakushangaa mtoto wewe, wakati wa kwenda unachelewa. Kurudi unawahi. Unawahi shughuli gani? Hapa nyumbani huna shughuli yote unaifanya.
Leo tumeruhusiwa mapema.
Nimpigie simu mwalimu wako kama umeruhusiwa sasa wakati huu.
Alafu mimi kuna sehemu naenda. Tunaona kuna boya kajikanyaga pale, acha nikamshughulikie.
Uhakika?
Uhakika?
Sema nini? Hapo lazima maungo yawepo.
Wewe mimi siwezi kwenda sehemu hamna maokoto. Mimi naenda sehemu uhakika.
Baridi basi.
Sema nini? Mwambie Danula usisahau kuniwekea msosi basi.
Wewe usije kibonge kama kile mwanangu ushinda wewe kumtofoa tofoa ule. Yaani nyonye paka mafua. Yule akiondoka ondoke mtupu.
Kaka bahati nasibu, napoenda pengine nisile huko.
Baridi basi hapo.
Sikia nikwambie, mimi yule blaza yangu. Kwa Nimempa mzigo aondoke nao nyumbani afanye mazingira, sisi tunaweza tukaenda.
Basi poa, tusicheleweshe muda basi. Kama vipi twenzetu.
Shoga, nywele ningeupata mimi. Hey, ungenikoma.
Yaani hadi la. Yaani mimi ndo hata msingesema kitu chochote.
Wangenikoma. Sijui kama ningekuwa na mitandio humo ndani.
Mimi ningepata hiyo rangi yako. Hey, yani uko nje huko sasa. Ningejishaua au wanaume wangekoma.
Hasa rangi sasa hivi zinanunuliwa tu hivi.
We.
Unanunua tu.
Ah, uji tu mwenzangu. Feki inajulikana.
Habari zenu.
Vipi mna ugeni wenzetu?
Dada, kaporojo chumba chake kapangisha.
Ha? Anapangisha afu analala wapi? Au atafanyaje? Hata yaani kiufupi kwamba atalala wapi au kwa nani?
Sasa amesema anakuja kulala kwako.
Amesema anaweza akalala kwako, akalala kwangu, au akaenda kulala hata hapo kwenye kikodo hata shida.
Mimi kwangu hawezi kulala. Labda kwenu. Kwenu nyinyi ndio atakapoenda kulala, sio kwangu mimi. Kwa sababu siwezi kulala jitu kubwa zima kama lile pale naenda kulala nayo chumbani kwangu. Mimi ile haliwezi kulala, mtalala naye nyinyi.
Basi nachokwambia kuanzia leo, kama utarudia tena nampigia simu mamako aje akuchukue uondoke kwenu.
Bibi nisamehe.
Sitokusamehe. Kama nakusamehe usirudie. Haya, ingia ndani. Kale chakula kiko hapo.
Ah, sawa, mtajua na yenyewe tena, si hata hatujui. Kila kitu tunaona sawa.
Yaani unayemwona hapa anaitwa Juu, ni mpangaji wangu. Yaani iki chumba hivi mimi tayari nimeshapangisha.
Sasa wewe unapangisha chumba wewe mwenyewe unalala wapi?
Kulala? Ah, swala la kulala halisumbui kutoka hapa mimi hapa nyumbani, kwa popote mimi nitalala.
Ah, sawa, hapa ni nyumbani kwenu. Sasa swali linakuja, utalala wapi? Yaani kwenu sawa, lakini utalala wapi?
Sasa mbona unapenda sana tuchunguzane? Wewe mwenyewe mbona hapo unatokaga hapa? Unakaaga wiki, siku ngapi huko unaenda kulala nje huko? Asi hatukuulizi.
Sasa wewe kama utajua utalala wapi, chumba si ushapangisha? Yaani aulali kwa mtu yoyote, sio kwangu, sio kwa hawa. Ni utalala ukumbini pale kwa sababu umepangisha mwenyewe chumba chako.
Hiyo haisumbui. Popote mimi nitalala, afu ile popote wewe usumbui lolote wenzetu ndugu yangu.
Mimi nakwambia hayupo sawa huyo. Mtaala jitu kubwa zima ndani kweli.
Ndani kwangu mimi nafunga mlango wangu nikifunga.
Mwadela baba.
Mwadela nini sasa?
Yaani namaanisha nakusalimia.
Ah, salimia sasa.
Jasha hizi baba.
Wewe eleza shida yako za shaizi ndo nini? Wewe vipi wewe?
Samahani, nilikuwa nataka niulize.
Unataka kuuliza au unauliza?
Hivyo hivyo. Yaani kwamba kwa nani? Mwanani? Mwanani? Mwa msikiti.
Unataka kwenda msikitini?
Eh.
Unaenda kwa msikitini unaenda kuswali, msikitini unaenda kufanya nini?
Hapana, yani ndo ntaa mwenyewe huo nauliza.
Ah, mtaa msikitini.
Eh.
Asi uongee tu mtaa msikitini. Wewe vipi wewe? Ah, sawa. Shida yako maki kufika tu.
Eh.
Ah, sawa. Na inavyoonyesha wewe ni mgeni hapa eh?
Eh.
Ah, sawa. Nilikuwa nakuomba kama hutojali nikusaidie huo mzigo wako maana nakuona umechoka sana.
Eh. Toho nabeba mwenyewe.
Nini?
Toho.
Toho nini wewe? Ongea Kiswahili wewe. Uzi nini?
Basi goyo, goyo. Kuna mbate zangu humo lakini.
Tuondoke.
Kuomba unisubiri hapa. Naenda kukuchukulia maji ya kunywa, hapa ndo nyumbani.
Minze.
Wewe usijifanye kama usikii bwana wewe, vipi mize mize nini?
Minze gakongwa.
Eh, maji ya kunywa. Au taki?
Sawa.
Ah, nisubiri hapo hapo.
Bebe. Nikala aho.
Kaa hapo.
Ai.
Sasa hizi jamani.
Salama kwema.
Basi mimi nipo ndani napanga panga vitu.
Mpangaji wenu eh? Kaka kutulia mama mwenye nyumba.
Kesho hizi jamani.
Ndugu yangu samani, naomba unisaidie. Huyu ni mdogo wangu anaumwa. Sasa nampeleka hospitali hapo, wazee hawana taarifa. Nilikuwa niwapigie wazee kwamba dogo yupo hospitali, waje na chochote kama hela kinachowezekana waje nacho. Kwa nilikuwa naomba unisaidie simu ndugu yangu, niwapigie ili wajue kwamba dogo anaumwa. Naomba unisaidie.
Lakini si unamfahamu?
Eh, mimi nafahamu ni mdogo wangu.
Okay, tusichelewe.
Ndio.
Taja namba.
06 88 55 45.
Mbona haipatikani?
Piga tena ndugu yangu, inapatikana, piga tena.
Labda mimi nimekosea. Weka namba.
Njoo nisaidie hata kidogo ndugu yangu, maana dogo mwenyewe hana hata nguvu. Njoo nisaidie kidogo. Samahani. Eh, bi mkubwa. Eh, sasa. Eh, hapa dogo anaumwa.
Da. Ina maana ukidegerusha ndo kachukua nguo zangu. Da, ujana kweli maji ya moto. Mademu kama hawa sio kuwapeleka mtaani hawa. Da. Ila poa, nitakutana naye, nitajua nitafanya nini.
Wewe Jafari. Ha, vipi? Mbona unatoka nduki tu?
Hamna, nilikuwa nafanya mazoezi tu hapa
Mazoezi mpaka ndani mwanangu. Mwanangu sasa dharau umezidi mwanangu. Unanipita kama unioni, hata ile salamu mwanangu unashindwa. He, ukuuliza mazoezi sitoka huko likotokea ndio mazoezi.
Kubwa, si unajua.
Mpaka unapita kwa bi mkubwa wako mazoezi. Hii nyumba sasa mimi nishajua nakaa na mizigo. Yule naye mzigo na wewe mzigo. Na mbona shindwa kuwaelewa? Niwalishe. Yani kila kitu nifanye mimi. Lakini nyinyi kutulia, kumjua mama yuko wapi, bibi yuko wapi inashindikana.
Ndio hivyo bi mkubwa, lazima ile kichwa kilikuwa na mambo mengi. Mimi nilipokuja hapa nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa sijakuona ndio ile.
Hujaniona. Yaani kukaa kote na vyombo vyote vimenizunguka hapo hujaniona.
Basi baridi bi mkubwa nisamehe.
Baridi baridi nini? Kuna baridi wakati huo na wakati wa joto. Eh? Jamani mbona mna mizigo hapa nyumbani?
Sababu mkubwa sina kwambia nilikuwa nakimbia nafanya mazoezi. Mimi nilikuwa sijakuona, sema kwa mengi kuona ningekusalimia.
Sasa ndio jicho baya nao kuniangalia hivyo ndio nini? Basi unisikilize ninachotaka kusema na unielewe. Sio nichukulie mazoezi huko ndani, hapana. Ukiniona nipe heshima yangu, sawa?
Sawa. Mkubwa mimi naongea na viatu hivi bwana sigui bwana.
Bwana bwana wewe ndio uchafu huo sasa. Ah, mambo gani haya? Si ndio yanayokata?
Sawa. Sawa.
Ah.
Sababu mkubwa kufagia si dakika 0 tu hapa.
Fagia wewe sasa. Haya, nenda na viatu vyako fagie sasa.
Basi ngoja nikuridhishe.
Haya. No, balaa limenipata mia hili.
Kulikoni mwenzetu? Mbona nguo mkononi?
Katika pita pita zangu huko nikagomeana na danga. Tukaenda mpaka geto. Tumefika geto, anatoa viela vyenyewe vieleweki, vibukubuku vyeusi vimechakachaka vya zamani vimechanika chanika ananipa mimi. Nikamlia rada, yani huyu ananidharau kiasi hicho. Nikamsubiria alivyoenda chooni tu. Nikabeba vitu vyake vyote nikaondoka. Nikaona muone.
Naona tu, naona tu.
Hizi nataka nimpe kaporojo akauze huko sasa hivi za kike hizi uzione za nini? Wewe zijui hizi si hizi.
Danuru.
Eh? Ama nataka hii nikubebe.
Ah, mimi nataka hii, aiangalia.
Ya mtoto wa kiume naenda kuuzwa naletwa hela hapa. Ila hii simu naishi nayo. Umeona hii? Hii naishi nayo. Kitu kingine na wewe uchangamke sasa mdogo wangu.
Kwani mimi lishata litoshi na wewe?
Alikutoshiria kiume. Na wewe si upambane. Wewe kazi ya kupika pika tu hapa nyumbani, pambana.
Haya dada, yameisha. Yameisha.
Haya fresh, ngoja mimi niingie ndani kwanza. Maana leo nina furaha.
Samahani kidogo. Nilikuwa na maongezi na wewe. Unajua nilivyokuona umeenda hivi, nikaona bwana nije kukusubiria hapa kwa sababu na maongezi kidogo na wewe ndugu yangu. Unajua si wanaume inabidi tuongee kiumeume. Sawa. Kwa hiyo nilicho nataka niongee na wewe, mimi ndugu yangu leo na mechi. Na kama unavyojua unapokuwa na mechi lazima upate uwanja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachokiomba kutoka kwako wewe, unisaidie yani usiku wa leo geto, kama ikishindikana hata usiku hata mchana.
Porojo. Kwani hichi chumba tumepanga watu wawili?
Hamna. Chumba umepanga wewe, lakini tukiangalia kiusawa ni inaonekana kama tumeshare fulani hivi, unajua mimi nimetoa chumba, umetoa hela. Afu kiangalia kile chumba kile ungeenda ushuani kule, ni kile yani kodi chini 50,000, yani 60,000, 70, 80. Lakini mimi nimekupangisha kiume yani 30,000 tu.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Kama hiki chumba umeamua kupangisha, basi jua umepangisha. Lakini mimi kukukabidhi chumba changu uingize mtu wako, mwisho wa siku ukashindwa kufuata mashuka, hicho kitu never. Kaa utambue.
Ah. Kwa hiyo unajiona ni kama mbavu na hicho kisinglendi chako iko unatuna. Afu ujue mimi ndo baba mwenye nyumba. Afu unakuja unanidharau kama vile tunaendana. Afu tutakuja kuona kodi itapoisha tutakuja kujua umuhimu wa baba mwenye nyumba. Wewe vipi wewe? Afu tunaongea kiume unakuja na bwabwaja bwabwaja.
Simu hii ya kwako?
Ha? Sasa unaona yuko wapi hapa? Mwakwetu wewe, umenifuata mimi, umefuata simu?
Nimekufuata wewe sawa, lakini shoga yangu wewe wa kumiliki smartphone kweli?
Ndio, unawezekana kwani vipi? Mimi siwezi.
Bwana itakuwa sio yako.
Sio yangu, kama sio yangu hapo umemkuta nani?
Makubwa.
Wewe umeona kapita mtu hapa kaniachia? Shoga hiyo yangu.
Jamani, hadi wewe unamiliki smartphone?
Yaani nimeikuwa nalilia mpaka nimeipata. Nimempata babu yako nakwambia. Ah, famasiala. Akanipa.
Basi tena ndo na mimi unielekeze kwa kibabu chako.
Sikuelekezi mwaya. Kwa babu sikuelekezi mwaya. Sikuelekezi no. Pambana tu mwenyewe kwa vijana wenzio, sio kibabu changu, niachie mwenyewe.
Wewe ndugu yangu.
Kama kaa.
Ah, fresh.
Da. Sasa blaza. Samani, mimi kuna changamoto nayo hapa. Kuna ndugu yangu anaumwa, alafu mimi sasa ndo inabidi nimsaidie. Sasa hapa kidogo nimeingia job, mambo yamekuwa mabaya leo. Sasa nikaona niuze kitu changu hiki hapa ili nipate la dawa nikamsaidie.
Naona mazima.
Ni mizima chaji, yuko fresh kabisa yani.
Ah, naonekana panya.
Yo, wewe yenyewe kabisa. Mimi naiuza kutokana ndo hivyo tu, nimekwama, shida inampata mtu.
Ah, shilingi ngapi ndugu yangu?
Hiyo ukinipa 45,000 50,000 fresh mimi nakuachia yani.
Kina 30 vipi ndugu yangu? Sichukui.
Na mimi mwenyewe naiuza kutokana ndo hivyo tu, kuna ndugu yangu amekwama, kuna ndo shida impate ng'ombe, tafanyaje sasa?
30 vipi sichukui?
30 fresh. Sio mbaya. Unajua tena kutokana na nitaanza nayo maana yake da.
Panyi, password.
Password ya 2000 nitakusahau. Da, password 2000 hiyo. Hiyo namba asili 2000 ukienda kuweka charge hapo ukiweka namba 2000 fresh kabisa. Uhakika yani mimi nakwambia naiuza kutokana ndio hivyo nimeshakwama.
Hapo. Hapo ndugu yangu.
Da, mimi nashukuru ndugu yangu.
Pamoja sio?
Poa poa.
Hapo hapo.
Bi. Unajua tangu umefika humu ndani hatujafahamiana vizuri. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata tufahamiane vizuri ili tu tunapiga piga story siku moja moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna tabia hapa ndani niliiona. Isije kama yakaa kaka yako.
Porojo anahitaji geto.
Ah, yaani mimi unavyoniona hivi naweza nikaja kuomba geto kwako kweli?
Okay sawa. Tusizunguke sana. Twende kwenye point.
Eh. Yaani nikupo na shida. Kwa hiyo nikupo naomba unisaidie.
Kitu gani?
Yaani niko na shida ya pesa. Kwa hiyo nikupo naomba uniazime pesa, nikienda mihangaiko yangu huko jioni nikirudi nakurudishia pesa yako.
Mi pesa sina.
Bi. Mbona kama unaonekana pesa unayo?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kike. Una nguvu kubwa ya kumshawishi mwanaume. Unaombaje pesa kibabebabe hivyo?
Amna, inawezekana labda kwa kweli sijakuzoea, si ndio unajua ndio kwanza tunaanza kupiga piga story na kwa kuongea ndio kwanza leo. Kwa hiyo sasa yaani ninashindwa hata kujiamini.
Okay sawa. Una shida ya shilingi ngapi?
Kama 30,000 hivi au 20,000.
Inakutosha?
Ndio hivyo hivyo tu.
Naongezea nayo. Bye.
Tafadhali fanya malipo ya wiki shilingi 10,620 ambayo kwa siku 500, 1520. Wapo watu. Ina maana simu ya mkopo. Sasa dada, kwa mwenyekiti wapi?
Wewe kaka unajielewa kweli wewe? Wewe vipi wewe?
Dangu nimeibiwa. Simu ni ya mkopo nimeuziwa na shida yangu ni kwa mwenyekiti tu.
Nimekuuliza au? Nisikize nikwambie. Kwanza hujasalimia, hauna haja ya salamu. Eti kwa mwenyekiti wapi? Ha? Wewe vipi wewe? Unataka kuja kwa mwenyekiti eh?
Shida yangu kwa mwenyekiti.
Ah, sasa hivi ukitaka kuelekezwa kwa mwenyekiti nipe 2000. Na kwa vile hujanisalimia nipe buku. Kwa shilingi ngapi hiyo? 3000. Nitakuelekeza kwa mwenyekiti.
Hapa.
Sasa nisikize vizuri. Hapa haina haja ya kurudisha change. Yaani kama umeibiwa, sasa unaibiwa tena. Haina haja kwenda kwa mwenyekiti, sijui kwenda kwa mjumbe au kwa nani. Wewe pita hivi. Yaani ndio ushaibiwa hivi.
Dada. Dada. Nauli yangu kwenda Chamanzi dada. Dada. Ndio ushaibiwa.
Sio nikwambie vipi? Yaani mimi mwenzangu nimekaa hapa najua ninaenda huko kupiga show zangu huko nitapata hela nikafanya ile shughuli yangu. Mwisho wa picha mtu nani ananizungusha tu, ananiambia hana hela hata sielewi nafanyaje yani. Da, Kaporojo yupo?
Yupo, ngoja nikuitie. We Kaporojo! Kaporojo!
Eh.
Usiniambie umekopwa.
Sio nimekopa bwana, nimekopa vipi na wewe zama bwana, hebu acha hayo mambo. Nimekopa vipi sasa?
Yaani sio kakopa, huyo kashazulumiwa.
Yaani kaka, kuna sehemu mimi nilienda huko. Nilienda kurekebisha mipango yangu sababu kuna pesa fulani nilikuwa nahitaji. Ila sasa mtu wenyewe ananizungusha kutoa pesa hataki na ananichukulia mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo ananichukulia ananiweza. Sasa kakaangu mimi nataka bora tu tena unipeleke huko nikachukue hela.
Ina maana ni wewe ulienda kupiga show.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku unamaliza show lako hajakugaia.
Eh.
Mtu mwenyewe unamjua?
Namfahamu kabisa yani.
Basi nisikilizie dakika mbili nakuja.
Kumbe hatujui wewe. Subiri tukamuonyeshe. Aweza akakutumia wewe afu akaacha kukulipa.
Na
Subiri tukamuonyeshe.
umeshindwa kutoka na kitu cha thamani?
Kitu cha thamani wapi nibebe sabuni ya 1000, 2000. Sasa mimi nilipa nini hiyo mdogo wangu?
Sikia, ndoke.
Mimi naenda hivi.
Oa mdogo nakukubali kishenzi yani.
Wewe unaelewa kazi zangu babu. Ile ile.
Umeona sadaka za mwisho? Mipigo hapa porojo haiwezi akashazoea ile. Asema magangster ndo sisi tunawakilisha yani. So unajua yes anafagilia, sisi tunaonesha vitendo.
Ya. Unaona sijaacha hata limonti mwana.
Paka limonti.
Shia?
Da mwanangu kweli. Sasa mwanangu, hapa inabidi tugawane majukumu hapo. Unajua tunavyojicholesha tunapita mtaani kama hivi, ujue muda za mwisho tunajichola wenyewe. Tutakuja kujulikana sisi ile wezi. Wezi moto ujue.
Ndio.
Kiapo cha kufanya hapa tafute bosi.
Ya.
Kutafuta bosi. Kwanza hapo tunaweza kupata kama shilingi ngapi kwanza kwa kuona wewe?
Yaani hapa blaza kosa kosa si unajua? 150 hapa tunampiga mshamba afu mwenyewe ile bila kujijua 150 hapa. Si umeona mali yenyewe mali imeenda shule.
150.
Yaani kama banguka mbanguka kidogo tu.
Kweli.
Sema hapo tukipiga nani yule nyeusi ile slow tape ile, hapo mshamba wote hawezi kufanyaje?
Yeah. Hawezi kuchomoa.
Ndio ipo hivyo.
Wewe shalo, fanya msumbufu.
Kama
Asumbui tu leo unajua.
hao wengine hao kwa askari vidole hao babu.
Askari vidole ukimuona mtu wenyewe bila askari vidole wapi bwana wewe, mtu wenyewe kashapotea yule, afadhali hata sisi.
Sha. Au sio?
Sasa sikiliza, achana naye.
Nachukulia poa.
Oa. Mizigo kuuza kweli mwanangu, tugawane kweli. So unakuja kuuza mizigo mikubwa alafu unakuja maskani, wewe kizigo nyewe kidogo dogo, ujue mzigo wa bei kubwa. Mimi sijui kuna nini naenda kupekulia mbele huko. Ninahisi kabisa kuna miguo.
Ah, humo kuna hela, maana yule mzee mwema kimwena mwele namuelewa vizuri tu, humo kutoka kuna hela blaza.
Unamuelewa?
Si unajua wale wa zamani wale kwa wanaweka nani wale madulegezi sijui mashangazi kaja sijui nini yale.
Ndio.
Ila humo kutoka kuna hela humo.
Sikiliza, tusiongee sana hapa, nyewe ujue mtaani hapa. Afu hii njia wanapita watu wengi hapa kama unavyoona.
Baridi, sema nini? Mida ya wanga hii.
Sema angalia ujue macho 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 ujue.
Fresh. Sema nini? Hapo wewe baadaye hapo. Tokea toka Bikonye pale tukapata hata vitu vile tena.
Kwa Bikonyo wapi? Kwa Bikonyo tunaingia kila siku. Mimi nikipata hela naingia sehemu ya hela kweli.
Sasa bana maisha yako lazima tutokee pale kwa Bikonye pale.
Kwa hiyo ndo hapa.
Ndio. Si unaona viatu vyake hivyo hapo?
Hapa mbona hamna hata dalili ya kukaa mtu hapa?
Ndio jamani, ndio hapa nilipokuja. Si mnaviona viatu hivyo?
Ah, viatu kitu gani kwa viatu gani hivi unavyoviona viatu? Hivi si viatu vya chooni hivi?
Kweli mdogo wangu, yani wewe ndio mtu wa mwisho duniani. Yaani kabisa kwenye kudanga umeenda kudanga, umeenda kudanga humu. Eh? Yaani kabisa wewe mwenyewe unapaona humu kulivyo. Yaani mtu anaoishi mwenyewe saa nyingine ndio kizomwa tu, kizomwa fulani tu hivi. Hata simuelewi, hata ningemuona kwa kweli. Da!
Yaani wewe ndio bingwa wa kukopwa. Yaani unanibeba mimi kule twende, twende, twende unakuja humu. Naona kwa kujitoa sadaka.
Jamani, ajali kazini. Kwani mimi nilikwambia uje? Mimi si nilimwambia Kapolojo? Ah, mimi sikukuita.
Kaporojo wapi? Wewe huja tukusane pale, mimi sijui nimekopa, sijui nimefanya nini, sijui nani, twende tukachukua hela yetu wewe humu. Yaani umenidhalilisha hata mimi.
Ah.
Yaani mtu mwenyewe tu anavaa hizi kanda mbili. Wewe unadhani atakugia bei gani? Kanda mbili za 2000. Wewe atakugia bei gani?
Wewe kaka nawe unazingua. Wewe mbona unakupigaga mishe zako huko afu unafeli unakuja nyumbani zero?
Kwa mimi nikifeli naona nataka ufeli. Angalia ndugu yangu, hayo sio maisha. Utakuja kutumika.
Sasa siku nyingine changamka katika kazi yako. Sio unaenda kule unakopa, alafu unakuja kunichukua chukua mimi kule, unakuja kunidhalilisha dhalilisha kwenye vibanda vibovu kama hivi.
Ah, mimi sikukwambia uje.
Ndio tuelewane.
Jamani, si ameisha, tuondoke nyumbani.
Poa sister, ngoja. Unajua nini sasa sister? Mzigo wa hapa, yani mzigo umetoka new model, si unajua zile. Yaani kuangalia pigo zako jinsi ulivyo, afu nikiangalia mali iliyoko humo, afu nikikuangalia dakika za mwisho yani nakumaliza. Yaani mtoto unakuwa beautiful kabisa yani. Mtaa wote wanakuelewa. Na simu lako la touch jinsi unalo itakuwa pambe, yani utang'aa kama nyota, yani kila mtu atakupenda wewe kwa mzigo nilokuwa nao mimi. Unajua zile. Yani maisha ya kweli yani. Unasemaje sasa nikufungulia mzigo uone au vipi?
Fungua. Una akili timamu wewe? Naongea na wewe, una akili timamu? Sango gani zinazoniuzia mimi? Yaani kunicholesha hapa, kuna nguo, kuna nguo, kuna nguo. Hizi ndio nguo za kuvaa mimi hizi? Eh? Sasa sikiliza. Usinipande kichwani, umesikia? Ah, madabada yako nenda kapelekee mataila wenzio, machizi wenzio. Ndio uwagea wavae. Mimi naeka kwenye mwili gani? Eh? Yaani hapo unaniuzia nini yani? Uko sawa wewe? Eh? Katafuta mataila wenzio, kawauzie. Mimi sina nazo hizo.
Da. Dogo naye kashakuwa jaa huyu. Yaani mzigo wenyewe unaonekana kabisa ni ile madabwada, yani ya mizigo mioza yani kanichomesha na alinipamba ile kazi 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 kazi. Mzee leo na mizigo kweli, dakika za mwisho ni da mizigo yenyewe kama hii inakuja kutukanika mtaani rafiki yangu. Nishaonekana mimi vyo vyangu vidogo, mimi mtu wa kazi rafiki yangu ninafanya kazi yenyewe kazi gani? Oh, afu dakika za mwisho mimi nakuja kumalizana naye mwenyewe yule mtoto yule. Yule mtoto yule kana TV yule. Baridi hapa nyewe mtaani ngoja sio nisije nikaonekana chizi kwanza. Ah, ngoja niachane nao.
Dada mimi njaa inaniuma.
Wewe hapo unasema tu mimi mwenyewe hapo unavyoniona ndo nipo hoi na njaa vibaya mno. Haya, uko kwenye mambo yangu hata hakuna hata moja lilo jipya huko. Kila kitu kimekuwa ovyo ovyo. Hivyo hapa nilipo tumsubiri tu huyo kaka. Huenda labda atarudi na kitu chochote hapa, mazingira yaendelee.
Naona upo na vidada vyako, unaliongoza jahazi. Hapo unaongea kama mambo ya ubuyu tu hapo. Anatoka Mwajuma, anakuja Fatuma, anakuja Halima.
Yaani mpaka kuna kucha.
Ila sasa ndugu zangu,
Mpaka jioni.
Ila leo kaka umefurahi?
yaani na furaha kwa sababu unajua nini? Leo katika pita pita zangu nimekutana na kitoto.
We.
Kile kitoto kinaonekana kama sio cha 2000 basi 90 90 mwishoni, yani kina chembe chembe 2000.
Yaani katika siku ambayo umenifurahisha kakaangu leo.
Sasa ndio anakufurahisha nini? Au hujamsikia vile anavyosema?
Amepata kitu cha 2000, anataka umwazime geto. Ili kitu cha 2000 kije ndani humo.
Ila sasa kaka wewe umezingua. Kitoto cha 2000 kitakupa nini? Ungeuleta mshangazi ungekugea hela.
Unataka wazimwe geto. Umuhimu wa kupangisha chumba uko wapi? Unaona mali kupangisha chumba chako. Leo nataka wazime geto wapi? Geto la nani? Labda ada bonge hapo.
Hivi wewe ulivyopangisha geto lako leo unategemea nini? Eh? Leo ndo unaona umuhimu wa mageto kwamba uchukue mtu wako, si mshangazi, si mtoto wa 2000, si 1000, umlete humo ndani, ulikuwa hujui kama geto muhimu. Sasa hivi hapa ndani hakuna geto. Kwanza hatukupi tu geto. Nenda kapange loji upo. Lakini mazingira ya geto hapa kwetu sisi hakuna.
Hayo niliyajua tu.
Dada eh. Wewe kaka una shilingi ngapi?
Yaani achana huyu ana roho mbaya. Yaani huyu ndio maana unaona anajinenepea nenepea tu. Yaani nyama zote anachukua yeye tu. Kachukua nyama ya baba ya mama kajiwekea. Sio wengine tunakondeana tu. Anamfanya mpaka mtoto watu kule. Anenepi wala nini.
Kwa mbaya yako.
Ndio. Sasa sikizeni, nyinyi ndo wanangu sana, nyinyi ndo dada zangu sana. Nyinyi ndo ndugu zangu. Hela hii hapa. Vipi geto inapatikana?
Lete ile simu tunakupa geto.
Sasa si ndo tunaongea.
Tunakugea sasa nini shida lete?
Lete huko huko. Wewe lete hiyo kwanza.
Umeona faida ya kuwa na chumba eh?
Lete kwanza.
Sisi ndio wenye geto hii.
Lete kwanza.
Oh, nitalala wapi?
Lete kwanza. Lete kwanza.
Popote nitalala, sijui leo nakuja kuomba geto.
Lete kwanza hiyo hela
Wewe
Tungekuwa sisi hatupo.
kaka.
unamuelewa.
Lete kwanza.
Eti nimpe.
Lete.
We,
Geto letu sisi tunampaje yeye?
Sasa mimi
kwenda huko.
Nipe kwanza. Hiyo hela tunakula na geto hamna kumpa.
Sasa kwa mtoto shika hii. Au unasemaje?
Eh? Kwa nini tunagawana?
Wewe si mtoto? Chukua hiyo.
Eti ni hapo mbona mmegawana wenyewe? Naombeni, naomba hiyo tutumia na huyu. Nipe wewe hiyo.
Dada, sasa kwani sasa amechukua geto letu sisi au?
Kwani hiyo nyumba nyinyi ya peke yenu au hilo geto la kwenu nyinyi? Hebu nipe hiyo buku, wewe chukua hiyo 2000 mnagawana na huyo.
Ndio.
Nipeni huko. Shauri yenu wenyewe.
Taishi nayo hii.
Pia hizo sketi zako zoniletea mimi sijazielewa kabisa. Yaani mwanangu michoro umenicholesha kishenzi yani. Oh, mimi sikuelewi ujue. Na sitokuelewa kabisa.
Uchawi nini babu, onyesha maelezo. Uchawi nini?
Sio uchawi nini kama hivyo, baria nini mbona sikuelewi, usiniongelee ngongingo. Alafu dakika za mwisho mimi nimechambika kishenzi kama mtoto wa kike. Nimetulia tuli kwa sababu najua hapa kabisa nikianza balaa langu pale mimi ningeenda utua. Alafu dakika za hapo mimi sizitaki. Umeniletea dharau, mimi nakwambia. Umeniletea dharau. Wewe umeondoka na TV kwanza, alafu hadi dakika hapo utakuwa na mizigo. Mimi nishakuwa sielewi kweli kweli ninavyokuambia utakuja kuharibiana ujue wewe. Utakuja kuharibiana kweli ujue. Kwanza nipe mizigo za TV kwanza. Wewe mizigo ya TV umeuza na usiniambie mimi hauna hela.
Oh, wewe usiangalie hela kwangu mimi mwenyewe ujue mwenyewe nimekupa mdude ule pale ule umeenda kukimbiza huko hapo dakika za mwisho atakuangalia hela kwangu mimi mwenyewe, toa kisagi hapo tugawane. Usitaki cha kwangu mimi tu.
Wewe kipato gani wewe? Kuna kipato gani wewe? Mimi nilikwambia kabisa ule mdude mimi naubeba mule kutakuwa kuna miguo na kweli miguo nilikuta mule bwana nikikuta nguo yani new model kabisa. Nimekuta miguo mule, nimekuta miguo mitambaa deki, nimekuta mule unamuuziaje mtu tambaa deki? Utaonekana una akili. Na nishaonekana mimi sina akili afu kisa wewe. Afu niambie michoro ipo fresh kabisa kwa yule tajiri mazingira yake ipo fresh. Hasa mazingira gani unakuja kuchoreshana mtaani?
Oh, wazoni mwanangu mimi umekuta minguo.
So nimekuta mule kwa na minguo, wewe tambaa deki unamuuzia nani? Usinikodolee macho ujue. Afu dakika za mwisho mimi sina hela sielewi. Kichwa kimeamka na maji afu maji yenyewe siyaoni ujue. Utakuja kuharibiana mdogo jii ujue. Usiona angalia, ujue roho yangu imetumbuka hapa ujue.
Babu mwesi elewi vile vile. Sema nini nataka nikuelekeza maisha ya kiuni, si unajua? Maisha ya kiuni hapo vipi? Mimi hela nimeacha mtaani. Hela mimi nimeacha mtaani. Hela nimeacha wapi?
Sasa mimi nishakuakia kama hivyo hata siku moja. Mimi ushakuona na mansegere kama hapa hata siku moja. Mimi nakuja na changu rafiki yangu moja mitatu wewe kaka una akili wewe. Mimi sina kana sina akili. Mimi na akili hadi leo naishuka bi mkubwa fresh nikikuwa sina akili. Umri huu mimi nisingeshuka bi mkubwa.
Oa wazoni, oa sikia, umesikia? Sitaki tukolomeana. Mimi nishakuelekeza vichenji nimeacha mtaa, nimeacha mtaani. Sawa, umeelewa ujue. Sitaki zako za kuleta.
Kwa hiyo ndo kauli yako ya mwisho unaongea hivyo au vipi?
Tasomana maskani.
Wewe mimi bado sijalizika ni.
Ndio hivyo sasa, ulizike usilizike ndio hivyo.
Hamna ndo hivyo. Hamna ndo hivyo.
Uhakika ila kesi mtaimaliza nyinyi.
Kesi mtamaliza ni kesi gani?
Hivyo nikuulize kwanza wewe. Wewe kilichokufanya ung'ang'ania huko ndani unasubiri nini?
Wewe unataka nifanyeje?
Haujui kama mpenzi wako yule geto ameazima eh?
Mimi siwezi kuondoka kwa sababu nyinyi hamjanileta. Huyo porojo aliyenileta ndio ana uwezo wa kuja kunitoa. Na wala sio nyinyi.
Akutoe porojo huko chumbani kwake.
Sijui mnanielewa.
Sasa nisikilizeni nikwambieni. Huyo wifi yenu nimejikuta tu limekaa humo ndani. Na muongelesha na kazi ya kuniangalia tu. Yaani yeye ameng'ang'ania kukaa humo ndani, ajui kama mpenzi wake ameshaondoka na ameshakopwa, limeng'ang'ania kukaa humo ndani. Sasa jamani mwambieni kwanza. Ikiwezekana hapa afanye mpango aondoke.
Hakika nakosaje kujiamini?
Kwani wewe huyo bwana wako wenyewe huyo alipokuambia kwamba lile geto la kwake, wewe akili una eh? Yaani wewe bwana wako anazima geto afu unaleta jeuri. Hivi wewe lile geto lile lingekuwa la yule bwana wako. Umeona eh? Hivi kabisa hata usingekuta chochote ambacho kinamhusu. Ah, kweli wewe yani wewe yani katika watu wa fungu la kukosa naona kwenu mmekosa wewe. Eti upo mimi ndo sijui nini. Mimi sijui ndo nani na nini. Yaani unakaa unaleta jeuri mbele ya watu, tutakufumua sasa hivi.
Thubutu.
Yaani wewe hapo uondoke tu hapa. Sisi hatuna shida na mawifi.
Sikilizeni niwaambie. Hivyo mlivyosema nyinyi, mimi sijakifuata hata hiki kimoja. Sijui mnanielewa? Mimi kwa kaka yenu nimefuata umu tu.
Umu nini wewe, umu nini unakuja geto na vijola umu nini?
Haijalishi.
Eti umu tu, umu tu. Umu nini wewe?
Mnanielewa?
Una nini wewe kwanza? Hebu jiangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini.
Nimejiangalia kuanzia juu mpaka chini, ndio maana nimekuja kwa kaka yenu.
Alafu mimi nashangaa, yaani huyu porojo sio na matatizo gani?
Mnanionea wivu?
Yaani ndio porojo anatafuta mwanamke wewe. Wewe mwanamke katika wanawake.
Poleni.
Kwanza situjibishe jibishe tu, hatutaki makelele nyumbani kwetu eh. Sio unakuja getoni kwa watu afu unakuja tupanda panda kichwani wenye mageto yetu. Aya, toka.
Mimi na nyumba mna kibanda.
Umeambiwa utoke.
Tunaomba toka kwenye kibanda chetu.
Toka kwenye kibanda chetu. Haya, haya, toka. Na ndio umeshakopwa. Umeingia cha kike, umetoka cha kiume.
Vipi ndugu yangu, mbona macho macho kama hivyo?
Ah, hamna macho macho, si unajua hapo ghetto nimemwacha mtu yani. Kuna mtoto maki kajipendekeza, mimi nimepita naye hivi.
Yeah.
Kwa hiyo le nyanga lote nimewachia masista. Kutokana na waamini ili zogo wanalimaliza wao.
Tatizo lako mwanangu nafagilia sana. Mimi vitu hivyo sivyo kabisa yani.
Hamna, si tufagili ila le kunapohitajika tu sisi tunanyosha yani. Si unajua mimi si ni wa kiume. Au unasemaje ndogo yanja?
Yeah.
Ndio ipo hivyo. Mwendo wa bakola tu babu.
Kiote lea chekelea au vipi?
Maisha ndo hapo hivyo babu, si tu hatuna namba ni sio 32 sio 45.
Ah, mueleweke au vipi?
Si logo ya mtaa, ni mtaa mzima maana unafanyaje? Unatujua. Popote sisi tunapotaka kwenda sisi tunaingia.
Au vipi?
Afu mwambie ndugu yako, anifanyia anajua kukaza. Hamna maisha yao, mtoto wa kiume onyesha wanaume wako.
Baridi. Sema nini ndugu yangu? Vipi ule mchongo kwa?
Mchongo ndugu yangu sikukuelekeza mazingira yote hapo.
Mazingira mimi kanielekeza, sema sasa ndio hivyo sadaka za mwisho kwa kuangushia jumba bovu.
Hilo nalijua. Lakini kama alivyokuelekeza, pale mazingira pale nyonzo nyingi. Yaani pale inahitajika ubandino. Kama siku tunajipanga tunaingia mchana kope, sisi tunaingia. Lakini ukisema maneno maneno le, wale hapo tutakuwa hatuwezi. Kwa kama tunapanga tunaingia, tunafanya tunachokihitaji, mazingira yanaisha.
Da kweli mwanangu hapo kwenye macho macho kama vipi? Baridi sio swala kama tunaingizana fresh. Sema nini mimi dakika za mwisho? Ah. Hizi kazi zetu ipo siku moja tutakuja kufa vibaya kweli. Kazi yenyewe za hatari hizi mwanangu, wewe acha.
Huyu anapenda kuchukulia poa huyu. Mimi mwambie kanaitia booster, naitia booster mchana jua kali mbuzi anakula majani, si unajua? Sasa mwenyewe achukulia poa.
Sasa hapo nikuja. Oya, hivi tu boy. Toka nje nani nini wewe?
Toka.
Una kibesi kitu gani?
Yaani hapa akisema anapita hapa.
Toka ndani.
Sikia wewe boy. Yaani wewe unajua kula au nao unajifanyia ngoja nini?
Ngoja kwanza, hebu
Lete simu.
Sikiza, tunamwona wewe. Yaani mlipe lake.
Shike simu.
Mlipe lake au sio nini? Sio nakutoa, mlipe
mnanisolola au sio? Oya mnanisolola.
Wewe.
lake.
Sema nini wanangu, mimi nazingua ujue.
Unazingua wewe ndio unazingua.
Oa mnanisolo?
Wewe vipi wewe unaona vitu vinaelea
Ah, na 10,000 10,000.
Oa mnanisolola au sio?
vinagaramiwa, mtoto anagaramiwa huyu. Sawa?
Oa ngoja kwanza. Tulia kwanza. Oa ngoja.
Kama mnanichoka.
Beba.
Hata funguo hii apate hasara kwenda kununua.
Ilikoti nilikuwa naitaka muda nilimuomba ameninyima.
Boya wewe. Sasa kupiga la kichwa.
We kaka nawe mimi kuvaa hivyo vibuti vyako nimechoka hadi viatu tunabeba.
Viatu hilo.
Ha?
Wenzetu. Alafu na wewe angalia watu wa kutembea tembea nao. Ah, marasta kwanza hata mapenzi hawafagili, nashangaa unatembea tembea na marasta.
Ila kaka wewe kaka. Kwanza na chenye sio hiki Ah, wewe vipi bwana?
Lete lete lete.
Naenda kugawana hiyo.
Hivi wewe ulivyonikimbia ulijua nitakuwa sikuoni?
Ah, nisikize kwanza. Unajua mimi sijakukimbia. Alafu siku ilitokea tu emergency tu. Kulipa.
Wewe nisikilize kwa makini. Wewe fanya taila eh? Mimi mwenyewe taila zaidi yako. Sasa nisikilize. Mimi niongee na dada zako, niliwafuata dada zako. Naongea na wewe. Eti pale ungeongea na dada zangu tu, mambo mimi niliwafuata dada zako. Wako timamu kweli wewe?
Sasa si ungeongea nao tu vizuri.
Hivi unajitambua kweli wewe? Niongee nao vizuri mimi niliwafuata. Sasa nisikilize. Mimi hapa nachotaka changu. Nataka pesa yangu. Mimi sifanyi biashara ya kukopesha, unanielewa wewe?
Ah, hamna.
Usinipande kichwani. Ninachotaka mimi hapa pesa yangu. Sijui unanielewa?
Sasa lako umefika wapi ndugu yangu?
Sitaki upumbavu hata kidogo kwenye kazi zangu.
Sasa sikiza sasa. Mimi lako nakuja. Sasa sikiza. Mimi hapa vipi tutoke hapa? Unaona hapa? Tunatoka mtaa hapa, mtaa pili pale kuna wakala. Tukifika pale kwa wakala, mimi naenda kutoa hela na kugaia.
Sikuelewi chochote. Kama uliweza kuniacha ndani, utashindwa kuniacha kwa wakala? Unatoa hiyo hela?
Ah, unaona nguo unachana.
Ina thamani gani?
Sasa kwa hiyo unaona hii haina thamani.
Wenye nguo watoke mbele, wewe unaweza kutoka mbele wewe? Eh? Nakuuliza kwanza. Hela unatoa utoe?
Basi. Sikiza. Unaona hii? Sasa hii simu ina laini, ina kila kitu. Alafu mimi nikija nikipata hela nakuja kuigonga.
Sasa muda wote huo tunakabana kabana hapa, si mambo ya kuongea tu ya kuelewana.
Sasa afu mazingira kama fresh ile nikija naongeza mzigo na mzigo kama
Wewe vipi? Wewe, hebu nenda, limeisha hilo. Hivi huyu mimi ananota hela wakili kama alivyokuwa yeye. Sasa hii haiishi mpaka iishi. Asinitanie.
Ehe, wenzangu. Mpo hoi kuliko mmetokea wapi? Naona mmechoka hao. Ulimi chini kama mbwa. Ehe.
We dada, tumetoka kumsuuza mtu huko.
Watoto wabaya nyie. Haki ya Mungu nashangaa kwa bibi kuniachia hapa. Haya mmeniachia nini mimi hapa kilicho kufanya nini mwende peke yenu kwenye ubuyu? Ni kitu gani? Kwa sababu mnanijua kabisa mimi hapa nina alkoholi ya umbea.
Dada. Dada wewe umezidi. Wewe tena umri wako ushakupita. Sisi tumempeleka shoga yetu tu kule kwa mpenzi wake basi. Hadi wewe uende huo umri wako ulivyokuwa.
Nimezeeka mwili lakini sio mdomo. Huu mdomo mpaka nakufa nao. Mimi nitakufa na utamu wangu. Upo. Uombea siku nyingine mkienda kumsuta mtu yani mkikataa kunibeba mimi hapa mkanipeleke huko na mimi niende. Kwa sababu siwezi kuishi kiukweli hapa loni kwangu.
Shida wewe ulikuwa haupo.
Mmeniboa lakini. Yaani huko kuna mboga tu nimeipika nimeiweka chini. Na jungu la ugali liko jikoni linachemka uji mkapike. Tena hivi mlivyo ni bwana ndo simsogee mtoto wa mtu, tukapikeni mje hapa mlete nile.
sema ndio hivyo mwanangu, wewe unakufa kufa sana yani.
Nangu mimi soka nakufa kufa. Tatizo langu mimi mwanangu nalala saa 10 muda mwingine saa 11. Kuja kuamka saa 7, saa 8 mchana. Kwa hiyo kuna masaa fulani hivi napotezaga mwanangu. Soka nakufa kufa na
Baridi tuachane na hiyo mada. Mimi na shida ndugu yako.
Mambo.
Safi vipi?
Mambo vipi dada yake? Ninapokuona tu dada yangu nakuona unaonekana wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni.
Yaani nilipokuona tu nikajua wewe ni mgeni. Yaani sio kama una kamba mguuni, ila sio watoto wa mjini wenyewe tukaona wageni tunawajua. Sasa nisikucheleweshe sana. Yaani shida yangu mimi nilikuwa nahitaji namba tu kutoka kwako. Naitwa Porojo. Ndirogo ya mtaani, ukifika mtaani yani ukiuliza Porojo, wenyewe wanamjua ni nani. Inatosha. Sawa. Kuna mwisho wa kupiga?
Hakuna mwisho muda wote.
Yani sio beki tatu. Maana unajua watoto wao kutokea tukiaga huku kijijini, wakijaga hapa kwa beki tatu tu. Basi namba yangu utaiona. Poa. Nikutakie safari njema.
Mimi tangia tuonane ile mara ya kwanza nimetokea kukupenda sana. Na samahani kwa kuchelewesha muda wako, lakini lengo langu kubwa la kusimamisha hapa ni kukuelezea hisia zangu, na sipo tayari kukuchezea au sipo tayari kuona kuwa unafanya hizo business. Kwa lengo langu kubwa ni kukuoa ili uwe mke wangu.
Hivi unajielewa unachokiongea? Kwa hiyo umeona mimi kuwekwa ndani wa kuolewa, si ndio? Yaani mimi nipo kibiashara zaidi. Sifikiri kuolewa, sifikiri eti nitakuja kuwekwa ndani, sijawaza iko kitu kabisa. Hivyo basi, kama una mpya unaweza ukaiongea, kama hauna mimi nikafanya kazi zangu.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Hizo business ambazo unazozifanya hazikuletei maana. Kwa mimi ningeomba wewe uachane nazo hizo business ili uwe mama mwenye tabia nzuri, mama mwenye mfano wa kuigwa katika jamii. Mimi nataka nikuoe nikuweke ndani.
Unajua unanichanganya? Nisikilize nikwambie. Sitaki kuolewa, sijawaza kuolewa na sitofikiria. Mimi nipo kibiashara zaidi. Kama unataka tufanye biashara, tunaweza tukafanya biashara. Kama hutaki, unaweza ukaenda. Usiniharibie siku, sawa eh?
Sawa. Basi kama vile tufanye kama siku.
Hiyo hela ipo au?
Hela zipo, nitakuja mara mbili.
Ila uhakika uwepo. Sio nikienda huko ugaegae mimi sitaki.
Mimi siamini kama unaweza kuingia humu ndani.
Ndio uamini tena, ndio nishaingia mwenyewe.
Na kwa rangi uliokuwa nayo, hata nikisema nizime taa humu ndani bado naonekana.
Na mishangazi mwenzangu siku hizi ndo tuna vibe tu. Tunayaweza kuliko watoto 2000 hao wanaokangaisheni hangaisheni lodi huko. Masu hivi, masu hivi.
Kweli, lakini shughuli zako inaonekana kama sio kimbaumbau.
Na sijaboa na spoil. Mimi nahangaika vizuri. Tena utaenjoy leo tu. Kila siku.